Tunawaelekeza TARURA na TANROAD kuwa wepesi wa kukagua barabara zao mara kwa mara na kushughulikia maeneo korofi kwa haraka ambayo yanaleta kero. Pia kusimamia miradi inayotekelezwa ya barabara iendane na muda uliopangwa katika mikataba. Lakini pia tutapokea taarifa ya mkakati wa kuendeleza au kudhibiti sehemu zinazokumbwa na mafuriko mara kwa mara na barabara hizo kutokupitika. Tutapokea mpango huo na mipango mingine iko tayari ya pale Jangwani, Mto Msimbazi. Kwa hiyo serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo, lakini na kuona kwamba fedha zinapatikana kutekeleza miradi mbalimbali itakayohusika na maeneo ambayo yanakumbwa na mafuriko na njia zile kwa muda mchache sana mvua inaponyesha basi zinakuwa hazipitiki. Tutajielekeza katika maeneo hayo. Miradi ya masoko ambayo imetekelezwa na DMDP ya masoko mbalimbali, ni wazi imedhihirika kwamba masoko hayo hayana wateja. Nimeelekeza DMDP washirikiane na manispaa husika kuja na mpango utakaofanya masoko hayo yafanye kazi. Hatuwezi kuwa na masoko ambayo yapo yamejengwa kwa fedha nyingi lakini hayana wateja. Kama kuweka miundombinu au huduma karibu na masoko hayo ambayo yataleta kivutio cha kuwa na wateja, namna ya kuyafikia masoko hayo wateja wanapoenda, huduma zilizopo karibu hapo, na ushauri mwingine utakaotolewa tutaupokea na kuutekeleza ili masoko haya yaweze kufanya kazi. Masoko haya yamewekwa kwa ajili ya kuhudumia watu. Yawezekana ikawa changamoto ya alama ya pango au miundombinu ambayo inaweza kaboresha masoko yale haikuzingatiwa. Niwahakikishie kwamba fedha za serikali hazitoweza kupotea bure. Lazima tuje na majibu ya kuona kwamba masoko hayo yanafanya kazi. Mtakumbuka tarehe 22 Katibu Mkuu wa CCM alitoa agizo na alitoa wiki moja kwa watu wananchi wanaodai fidia Mto Ng'ombe walipwe fedha zao. Ninao taarifa kwamba kupitia kikao hichi kwamba agizo hilo limetekelezwa, na niwaombe wananchi hao wanaodai fidia kwamba fedha zao zipo na malipo yatafanyika siku ya Jumatatu.